Na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Mr. Robert Vieira baada ya kutoka Brazil ameweza kujiunga na kikosi na kuendelea kufanya mazoezi ambayo yanaongeza utimamu na ukamilifu wa kikosi cha Simba. Kocha Vieira ameweka wazi utimamu wa kikosi hiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars, na amesema kuna wachezaji ambao watapumzika kwa ajili ya michuano ya kombe la klabu bingwa, lakini pia kuna wachezaji ambao watapumzika kwa sababu ya changamoto mbalimbali za viungo. Lakini ameendelea kuweka wazi kwamba kikosi chake alichokiandaa basi kitaenda kuchukua pointi tatu za muhimu, kwa maana ameambiwa katika mechi ya kwanza Singida Big Stars pamoja na Simba iliweza kumalizika kwa suluhu na kugawana pointi, na kikosi kinachoenda kuanza hapo siku ya kesho, amesema Gorin atakuwepo Aishi Manula, lakini pia kwa upande wa mabeki safu ya ulinzi atakuwepo Kapombe, Hussein pamoja na Onyango wakisaidiana na Henock Inonga ambaye alikuwa majeruhi, hivi sasa amerudi tena katika kikosi cha wanasimba. Lakini katikati atakuwepo Sawadogo, Sako pamoja na Kanuti, huku mbele wakiwa wanaongoza safu ya ushambuliaji atakuwepo Bareke, Ntibazonkiza pamoja na Chama. Hiyo ndio itakuwa ni safu ya ushambuliaji kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini substitution pia aliziweka wazi kwamba atakuwepo Beno, Jimson, Gabriel pamoja na Nyoni, au watakuwa ni baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wataendelea kuwa katika substitution endapo mchezaji yote atapata matatizo, basi wataendelea kusaidia kikosi. Lakini pia Mzamiru Kibu pamoja na Musa Mohamed Musa na Okla na wao watakuwa katika upande wa substitution kwa upande wa Simba hapo kesho kuelekea mchezo wa Singida Big Stars. Kocha Robert Vieira amesema kwamba muhimu sasa hivi ni kuchukua pointi tatu kuendelea kupunguza gap la mtani ambaye yuko katika kilele cha pointi 56 huku Simba akiwa na pointi 50 akiwa ameachwa gap la pointi 6, ambapo anasema akipata michezo miwili basi ataweza kupunguza gap, na mchezo mmoja anaosema huko mkononi basi ni mchezo ambao ni wa marudiano baina ya Simba dhidi ya Yanga. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi usiache kusubscribe. Until next time, bye bye.